Baada ya kumalizika dakika 90 za Simba Sports Club dhidi ya Eagles, nimekutana hapa na dada AGGY Simba ambaye ni mmoja wa mashabiki nguli wa Simba Sports Club. Nataka kujua hisia zake, lakini pia na mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Dada Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mmepata ushindi mnono wa magoli 8. Kwanza unajisikiaje?
Kwanza nimshukuru Mungu tumeshinda, tulikuwa mazoezini. Kama unavyojua kwamba tumecheza na timu ambayo nafikiri ni daraja la pili sio la tatu. Kwa hiyo of course tulikuwa tunafunga tu magoli. Kwa hiyo hata hatuja enjoy football. Unajua sisi tumezoea tuna enjoy football, unakutana na timu ambazo zinalingana na sisi. Kwa hiyo tumepata ushindi, tumefurahi tumepata ushindi wa magoli mengi, lakini na timu ambayo yeah.
Hii mnaondoka nayo kama wanasema kwamba mna timu bora ama mmekutana na mtu kibonde?
Always timu yetu ni bora na timu yetu ni nzuri, lakini leo tumekutana na timu ambayo ni ya daraja la chini. Kwa hiyo ndio maana tumewaadhibu. Pale hapo tumewahurumia hurumia, zile zingefika hata 20 tu. Kwa sababu zile 8 ni chache sana. Kwa hiyo ni huruma tu imetokea pale. Kwa hiyo ni timu ambayo iko chini ya daraja letu na always sisi tuko bora. Kwa hiyo tumekutana na wao, tumeweza kuadhibu.
Aggy, mchana mapema sana imetoka taarifa ya kwamba CEO pendwa mwanamama Barbara Gonzalez mwezi wa kwanza anaachia kiti na inapaswa aende mtu mwingine. Kwanza ulizozipata hizi taarifa ulijisikiaje na ukafikiri nini kwa mara ya kwanza?
Kama mwanamke, kama mwana Simba, kama shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, nimeshtushwa, sikutegemea kwa sababu Barbara mimi nilikuwa namchukulia kama mwanamke shupavu, mwanamke ambaye ni kioo kwa sisi wanawake wengine. Tulikuwa tunamwangalia Barbara pale anachokifanya, the way anavyopambana na Simba yetu, kazi alivyokuwa anazifanya. Ameweza kupambana na anafanya kazi ambazo tumezoea kuona sana wanaume wakifanya, lakini amefanya, ameweza kusimama. Lakini pale anapoamua kuondoka au atakapokuwa anataka kuondoka, kwa hiyo lazima mimi kama shabiki, kama mwanachama, sitojisikia furaha wala sito enjoy kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo tumepokea kwa huzuni, hatujafurahia kilichotokea for me, lakini ndio hivyo, hakuna kitu ambacho kinakuwa na mwanzo hakina mwisho. Kwa hiyo lazima mwisho wake unakuwa unatokea.
Niambie sasa Aggy, ni lipi ambalo litabaki kichwani mwako ambalo lilitokea ndani ya uongozi wa Barbara Gonzalez akiwa kama mtendaji mkuu?
Tumepata mafanikio makubwa. Alikuwa mwanamke ambaye amejua kudhibiti mianya ya pesa pesa zilizokuwa zinapenya zinatoka. Alikuwa amesimama kwenye maadili. Japokuwa kama unavyojua mpira wa Tanzania kuna mambo mengi. Kuna watu ambao hawajafurahishwa na kile ambacho alichokuwa anakifanya. Kuna watu hawajapenda kile ambacho alikuwa amefanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa namuona ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana kwenye klabu, ametufikisha, ametuvusha, ametupeleka mbali, lakini leo anaondoka. Tulitegemea tupate makubwa zaidi. Kwa sababu kwa uongozi wa Barbara tumeona amepata hadi nafasi kwenye kamati za CAF. Manake kila alichokuwa anakifanya kwenye Simba ni kitu kikubwa na kitu ambacho kimetukuka. Ndio maana ameonekana na wakubwa. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye amepambana kwenye klabu yetu, ameleta mafanikio makubwa kwenye klabu, lakini leo anatuacha. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.